Sawa jamani, apple. Kwa hiyo hata herufi yake itakuja vile vile apple. Hii ni rangi. Tumechagua tukasema kwamba tuwe na rangi nyekundu. Sawa jamani, lakini mtu ana uwezo wa kutumia rangi yoyote anayoitaka. Sasa hii sulfonic acid, hii ni acid, yani dawa ambayo inafanya sabuni iwe na nguvu gani. Kwa maana kwamba ni acid, ukiitumia tu peke yake inaweza ikaenda ikakuchuna kwenye mikono. Kwa hiyo kwa vile hii inachuna, tunatumia na hii. Hii ni glycerin. Glycerin kwenye sabuni inafanya iwe laini ile sabuni, hata utakapoingiza kwenye mikono isichune ile mikono yako. Hata zile za kufulia ni lazima utumie hii kwa sababu inakwenda kutengeneza ulaini kwenye mikono. Hii klesi hii inakwenda kutengeneza povu kwenye sabuni. Inatengeneza povu kwenye sabuni. Hii hapa na hii nini sodashi na hii chumvi zikishirikiana ndo zinakwenda kutengeneza uzito unaoutaka. Lakini chumvi ikizidi kwenye hii sodashi inakata sabuni yenyewe inakuwa nyepesi. Kwa hiyo wakati unapoingiza unatakiwa uwe makini kuhakikisha kwamba unaingiza huku unakoroga, unaingiza chumvi yako, ukishauona ule uzito tu usiongeze chumvi. Endelea kukoroga, chumvi iliyokuwemo itatengeneza ule uzito kamili. Jamani, kutokana na kipato tumekuwa kidogo, tumenunua hivi vifaa mnavyoviona. Hasa hii sulfonic acid inachukua maji lita 10 tu. Ukiingiza ni wewe mwenyewe, yani ukizidisha maji ni wewe mwenyewe. Sasa ile tunakwenda kwenye ile neno la kuchakachua, yani utachakachua, si kama kwamba utafeli au utaharibu kitu chako, hapana, ila utakichakachua. Sawa jamani, naomba kwa kutumia hivi vitu tulivyoviandaa lita 10 ya hiyo sabuni tutakayotengeneza, naomba iwe ndo mwanzo wa ujasiriamali wetu. Kwa vile litakuwa ni jambo endelevu, tutakuja kwenye kata, kwenye majimbo, tuje tuendelee kufahamishana hivi vitu. Kuna sabuni ya maji, kuna sabuni ya kipande, kuna shampoo, kuna batiki, yani kila kitu kinakuwa kina utengenezaji wake. Na hivyo vitu vyote kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu ninavifahamu. Kwa hiyo kwa kuanzia naomba leo tufundishane sabuni ya maji ya kukoshea mikono. Sawa jamani? Kwa maana hiyo nitaomba sasa nianze. Kwa vile tukio letu hili liko hapa na sisi tuko wengi, ningeomba basi nitafanya hivi, watu wetu wa kamera watachukua hili tukio zima, wale ambao labda watakokuwa wako nyuma hawakuona mwanzo tulivyoanza kuingiza, tulivyoanza mkorogo wetu, basi watatumia zile video ambazo zitakuwa zinatembea kwenye tukio letu. Sawa kina mama? Naomba nianze hivi.
Tundu Lissu wapeleke,
Kitu hii kwenye ndoo yako. Ni aidha ndoo ama beseni, ni wewe ni wapi unataka kutengenezea. Sawa. Sawa.
Tundu Lissu wapeleke, wapeleke kikamanda 2020 wapeleke, beba maono wakimbize. Tundu Lissu wapeleke, wapeleke kikamanda 2020 wapeleke, beba maono wakimbize. Kizuri chajiuza, kibaya chajitembeza. Chama kimekuamini kupeperusha bendera, hata wakuchafue Lissu hauna doa. Lissu kwa kweli hauna kashfa, Lissu baba unaweza, wewe ni rais wetu.
Nani wa kumzuia Lissu?
Sina begani yangu na kurudi nyuma, sina begani yangu narudi nyuma, sina begani yangu na kurudi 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 nyuma.
Tundu Lissu wapeleke, wapeleke kikamanda, 2020 wapeleke, mbeba maono wakimbize. Tundu Lissu wapeleke, wapeleke kikamanda.
Jamani, hii hapa tunaokoroga pembeni ni sodash. Hii gramu yake ni robo, kwa vile tunataka kutengeneza wingi wa lita 10. Kwa hiyo gramu yake ni robo kilo. Sasa tutaendelea. Hiyo ni sodash. Kwa hiyo hii tulianza kumimina humu ni sulfonic acid. Tunaendelea, tutamimina hii sodash. Lakini hii ukiimimina tu unatakiwa uanze kukoroga. Na katika mkorogo wako upande utakaoanzia kuupeleka ule mwiko, basi usibadilishe huo upande mpaka unamaliza sabuni yako. Lakini leo ukianza kukoroga kama chai, mara umepeleka mbele, mara huku mara huku, utaharibu mwenyewe sabuni yako. Sawa jamani? Kwa hiyo tunaendelea. Badilisha hii.
Tuvushe, akidedea tuibuke, wapige kura tupo tena, tupo imara, ushindi tunaungoja.
Mkorogo mmoja tu.
Watafuna.
Mlokoko pembeni humu mnawaruhusu mje mtizame hii ndoo kuna nini kinaendelea. Tunawaruhusu mje mtizame humu kumebadilika nini.
Sina begani yangu na kurudi nyuma, sina begani yangu na
Sogeni basi, mkishatizama ondokeni, waje wengine. Mkishatizama ondokeni.
kurudi nyuma,
Ukishatizama ondoka. Endelea.
sina begani yangu na kurudi nyuma.
Kaeni jamani, endeleeni, kakaeni jamani.
Wapeleke kikamanda, 2020 wapeleke, mbeba maono wakimbize. Tundu Lissu wapeleke, wapeleke kikamanda.
Hii nilotia sasa hivi na hii hapa inaitwa slesi. Ile nilosema ndio inaenda kutengeneza mapovu jamani, sawa? Sasa inayofuatia ni hii glycerin inakwenda kutia ulaini. Mimi ninavyotaka kwa maana kwamba mtu akitumia hii sabuni asiende kuchunika, naingiza yote, lakini unayo mapendekezo wewe mwenyewe kusema hii utatumia ndani ya yani ya tripu ngapi kutengeneza. Sawa jamani? Mimi naitia yote kwa kwenda kutengeneza ule laini. Glycerin inaingiza sasa hivi.
Wapi Simoni?
Mkorogo huo hivyo hivyo Sasa kinachofuata ni maji hapo.
Chadema.
Kwa hiyo tunaingiza maji lita 10. Sawa jamani? Hapa nilitakiwa niwe na ndoo ndogo ambayo ina ile maji ya kipimo. Kwa vile ndoo kubwa ninakisia tu lita 10. Sawa? Asante.
Akabali wa Chadema, akabali wa Chadema, akabali wa Chadema, akabali wa Chadema. Oyanga wakatare kutwalo wano rubambaro. Oyanga wakatare kutwalo wano rubambaro. No yanga pita kutwalo wano rubambaro. Misino yanga pita kutwalo wano rubambaro.
Tunatia perfume yetu. Yaani ni harufu jamani, msije mkasema ni perfume zile za majumbani. Hii ni harufu tu ya kwenye kutengeneza sabuni, ila tunaiita perfume.
Oyangire diwani wa mgembe kutwalo wano rubambaro. Iso yangire Chadema kutwalo wano rubambaro. Otutasira isi kutwalo
Kutosha, tutaongeza. Yaani kama hatujaridhika na hii harufu nitaongeza, ila nimetia kifuniko kimoja.
wano rubambaro.
Rubamba, rubamba, timulekero rubamba, rubamba, mulekero rubamba, rubamba, rubamba.
Hapa natia chumvi, mtatizama chumvi ninavyotia. Hatutii chumvi kama tunavyopika mboga nyumbani, sawa? Tizameni ninavyotia hii chumvi.
Biti base bagambire, aswami ombe biti base bagambire, balekero rubamba. Indeba mama ntiriye kaziro na chura, indeba mama ntiriye kaziro na chura, wagomwere kibanda nebyakulya bashesha.
Ukiona kuna uzito tu niambie.
Bamwesire pikipiki kaziro nalira mulekero rubambaro, mulekero rubambaro. Warapate kura yawe ukagima abachadema, warapate kura yawe ukagima abachadema, ntina iwe Katonda alikwokya, nti alikwokya. Warapate kura yawe ukagia amafisadi, warapate kura yawe ukagia amafisadi, ntina iwe Katonda alikwokya. Ntimulire bigambo oyangire wakatale kutwarwo wano rubambaro, oyangire wakatale kutwarwo wano rubambaro, oyangira madiwani kutwarwo wano rubambaro.
Kesho imara kuliko jana, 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 kesho imara kuliko jana. Tusiogope makamanda, tusiogope makamanda, ya juzi na jana twayajua, ya juzi na jana twayajua, hatujui ya kesho apangaye Bwana. Tusiogope, kesho imara kuliko jana, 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 kesho imara kuliko jana.
Endeleeni mkono jamani, endeleeni. Sasa hivi naingiza rangi jamani, na hii rangi mnaiona hivi ilivyo kwenye hichi kide chake, hatuingizi yote, yani tunaingiza kidogo sana kutafuta ile rangi tu basi. Kwa hiyo natia rangi, rangi yetu ni nyekundu tulisema.
Tuko pamoja makamanda, kesho imara kuliko jana.
Mnaiona hiyo? Kwa hiyo naingiza, kama itakuwa haijaturidhisha ule wekundu wake ndio tutaongeza, sawa? Hii ni kwa ajili ya huku nimeulizwa swali ni zuri kwa watu wote. Hii rangi kwa special yake ni kwa kutengeneza sabuni tu jamani, sawa?
Kesho imara kuliko jana.
Hiyo ndo BAWACHA mkoa wa Temeke, pamoja na kazi za chama, vile vile wamama hawa ni wajasiriamali. Na leo hii tutaona kwa vitendo jinsi gani tunakwenda kutengeneza sabuni ya kunawia mikono. Katika kipindi kile cha korona, wamama hawa walikuwa bega kwa bega na wananchi wa Temeke kwa ajili ya kutengeneza vitakasa mikono na sabuni. Lakini hii tunayoifanya leo kama ni demo tu, tutaendelea kina mama hawa kata kwa kata, na mimi nikiwa ni kiongozi wa chama tutaendelea kutafuta wadhamini mbalimbali kwa ajili ya kina mama ninyi mupate kuweza kutengeneza hivi vinavyotengenezwa hapa. Karibu mheshimiwa.
Asanteni jamani, nimemaliza ufundi wangu wa sabuni. Sasa naomba nyanyue hivi. Naiona hiyo? Hii ndio wekundu wetu. Kwa hiyo hapa tayari kwa matumizi sabuni.
Na hapa nimetengeneza kabisa hizi chupa, mbali ya mambo mengine, kwa vile ni ya BAWACHA nimeweka na nembo ya BAWACHA. Kwa hiyo hapa itaingizwa ndani ya hizi chupa na tutauza kila chupa moja tutauza 2500 kwa kusaidia baraza. Asanteni sana.
Kila mtu ana haki, ana haki ya kupiga kura.
Asante. Sabuni hii itahifadhiwa ndani ya chupa hii, na hii chupa imeandikwa BAWACHA Hand Wash Extra Power of Lemon, na sabuni hii ina ladha ya apple. Utakaponawa sabuni hii itakupa hamu zaidi ya kula chakula, kwa sababu mikono yako tayari ina harufu nzuri ya matunda ya apple. Sabuni ambayo haiharibu mikono, haipaushi mikono, haichubui mikono. Wana vitu wameweka hapa ambavyo ingredient wanasema ambavyo vimechanganywa kwenye hiyo sabuni. Kuna glycerin ya kutosha ambayo ukisha nawa italainisha mikono yako, mikono yako itakuwa laini kabisa, utaweza kula chakula kwa raha. Ndugu zangu, hiyo ndo BAWACHA Temeke. Karibuni sana, tuna mambo mengi mazuri ambayo siku ya leo mnaweza mkajionea akina mama nyinyi. People, people, wanawake, wanawake, wanawake. Asante. Tunasema wanawake ni chimbuko la maendeleo, lakini hakina baba ndio wanafanya nini maendeleo? Wanaendeleza yale maendeleo. Karibu sana Mheshimiwa mbunge mstaafu, mwenyekiti, makamu mwenyekiti wa Baraza la Wazee Taifa. Karibu sana Mheshimiwa Susan Limo. Karibu sana katika wetu wa Temeke. Ndugu DJ vipi? DJ vipi? Tutaweza kuona DJ vipi? DJ? DJ umetumwa nini? DJ ushindwe. DJ ushindwe. Akina mama anaendelea kuwakaribisha tena, karibuni sana katika ukumbi huu wa Abiola. Hapa ni nyumbani katika mkoa wetu huu wa Temeke. Namwona katibu mstaafu wa mkoa huu wa Temeke Mheshimiwa Sana Bula Longo. Ninamwona Mheshimiwa Catherine Vales ambaye yeye ni mkuu mstaafu, lakini namkuta pia mzee Pinjira. Karibu sana baba, karibuni sana wazee wangu, karibuni sana. Hapa ndo nyumbani. Leo tuko katika viwanja hivi, hapa ni nyumbani kwetu Temeke. Sisi wanatemeke tuna furaha kubwa kwa wageni wote ambao mmefika, tunawakaribisha sana. Karibuni sana. Mimi majina yangu mnanifahamu, jina langu lile lile halijawahi kubadilika, ninaitwa Sina, lakini Sina mimi baba yangu anaitwa Manzi. Karibuni sana, karibuni.
Ana haki ya kupiga kura,